Sasa tuzungumze. Na nimefarijika sana kwa hoja mbalimbali ambazo zimeletwa na wana wa nchi wa Kasulu. Na kupitia hoja hizi nitazungumza kwa kifupi sana. La kwanza, nataka niweke msingi wa chama nachokiongoza, chama chetu. Chama chetu ni chama cha siasa ambacho kinaundwa kwa misingi fulani fulani. Hapa wako wanachadema, wako wanachama wa vyama vingine ambao sio wanachadema, ambaye mimi kama Mbowe nawaomba wajiunge na Chadema. Lakini ili ujiunge na Chadema unapaswa kwa kifupi sana, utambue misingi ya chama chetu tofauti na vyama vingine. Nitazungumza chama chetu na misingi hii nayoizungumza ndio misingi imepelekea chama hiki kikaaminika Tanzania nzima, kikapendwa Tanzania nzima, kikaungwa mkono na makabila yote, wasomi na wasio wasomi, wakulima na wafanyakazi, wavuvi na walina asali. Tuna misingi inayokitofautisha Chadema na vyama vingine vyote. Kweli vimekuwepo vyama vingine vya mageuzi vimefanya kazi nzuri, lakini ni ukweli usiopingika vile vile kwamba vyama vingi vimedhoofika na vimekufa. Lakini mahitaji ya wananchi yako pale pale. Kwa hiyo napenda kuwafahamisha ndugu zangu wananchi wa Karugongo misingi minne muhimu ambayo chama hiki kinasimamia, ili kila mmoja akiulizwa kokote kwa nini huko Chadema, awe na maneno manne ya utetezi kwa nini niko Chadema. Usiwe Chadema kwa sababu unapenda sura ya Mbowe. Mbowe ni binadamu, kesho anaweza akatangulia mbele ya haki. Chama hiki ni zaidi ya viongozi, chama hiki ni imani. Ukitambua imani inayokuacha ndani ya Chadema, utaiunga mkono Chadema hata Mbowe akiondoka. Wewe kama ni Mkristo utabaki kuwa Mkristo hata mchungaji akifariki au askofu akafa, au kama wewe ni Muislamu, Uislamu wako sio kwa sababu ya shehe ama imamu. Uongo kweli jamani? Chadema ni imani. Sasa hayo maneno manne ndiyo hotuba yangu ya leo, na nitayazungumza kwa kifupi tu, ili kila mmoja akirejea nyumbani ajiulize, chama hiki kinasimamia misingi minne. Hii misingi napaswa kuiheshimu au napaswa kuikataa? Sasa usitoke ukaanza kuichukia Chadema kwa sababu unamchukia mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya umpendi, ukakichukia chama. Hapana. Sasa misingi minne ya chama chetu ni ipi? Kwanza, namba moja ni haki. Hiki chama chetu kinapigania haki masaa 24. Haki bila ubaguzi. Haki kwa kila Mtanzania. Haki kwa kila binadamu.
Hata ukiwa wa chama kingine, unapokuwa unahitaji haki yako tutaipigania. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Hatupendi dhuluma kwenye nchi yetu, hatupendi uonevu kwenye nchi yetu, hatupendi mateso kwa wananchi. Tunapenda wakati wote tuishi maisha yenye muono wa Mungu, tuishi maisha yenye hofu ya Mungu, tusimame kwenye misingi ya haki. Haki mahakamani, haki kwenye elimu, haki kwenye afya, haki kwenye biashara, haki kwenye kilimo, haki kwenye kodi. Mahali popote, sera zote, utawala wowote, uongozi wowote ujengwe kwenye misingi ya haki. Full stop. Mama boja. Kuna maswali? Kuna anayepinga hilo? Kuna asiyependa haki? Zamani wenzetu wa CUF walikuwa nasema asiyependa haki aelimishwe. Msingi wa pili wa chama chetu cha Chadema ni uhuru. Yawezekana wengine wenu hamjawahi kukaa gerezani. Mimi nimeishi gerezani, sio mara moja, sio mara mbili, mara nyingi. Gerezani unapelekwa ili unyimwe uhuru wako. Humuoni mkeo, huwaoni watoto wako, unasikia umefiwa na bibi yako, huwezi kwenda kuzika. Umefiwa na baba yako, huwezi kwenda kuzika. Umefiwa na dada yako, huwezi kwenda kuzika. Unatengwa na jamii. Sasa huo ni uhuru unaopokwa na magereza. Kuna uhuru unaopokwa na raia na viongozi wengine. Watu wanaogopa kusema kwa sababu wakisema watashughulikiwa. Mikutano ya hadhara imezuiwa miaka 7. Huko ni kuondoa uhuru wa watu. Fikiria leo MBOWE nimekuja kuongea kijijini kwenu. Hapa wamekuja watu wako wa CCM, wako wa NCCR, wako wa Shona Chama, wako wa Chadema. Uongo jamani? Tumeonana, tumecheka, tumefurahia, mmesikiliza viongozi, tutamaliza, tutaondoka. Huu ni uhuru wenu. Wengine wamepanda kwenye jukwaa, wameelezea kero zao. Huo ndio uhuru wetu, kwamba basi ninyi mnaotutawala kama mmetupiga fimbo za maisha, turuhusuni tulie. Sasa mtutandike fimbo za maisha, tukilia mnasema hey, hakuna kulia. Baba ukinifinya nitalia. Sasa nasema chama chetu kinasimama katika kuamini kwenye uhuru wa watu wote. Wachadema wawe huru bila bugudha, Wakafu wawe huru, vijana wetu wawe huru, mama zetu wawe huru. Tujenge taifa lenye uhuru wa watu. Uhuru huleta furaha. Mikusanyiko kama hii inaleta watu pamoja, mnakutana, mnakuwa na uhuru wa kusema. Yawezekana katika mkusanyiko huu zikazaliwa ndoa hapa. Uongo? Yawezekana kwenye mkusanyiko huu wa leo wakazaliwa watoto. Na nyinyi watu wa Kigoma kwa shughuli hiyo mko vizuri. Hake mkoo na watoto mzee, sio mchezo. Naamini leo hapa lazima taifa likazae likaongezeke. Uhuru, msingi wa tatu wa chama chetu. Msingi wa tatu, demokrasia. Demokrasia ni nini? Jamii yetu sisi kama binadamu, kwanza kuna familia na kwenye kaya kule kuna uongozi wa asili. Baba ndio kiongozi wa familia, mama ni mlezi wa familia. Uongo jamani? Ukimaliza uongozi wa kifamilia kwenye kaya, unakwenda kwenye uongozi wa jamii, kwamba sasa kuna nyumba hii na kaya hii na kaya hii na kaya hii, mnakuwa mna viongozi wa kijamii wa kisiasa.
Viongozi wanaoongoza katika maeneo yenu waweze kuwa na uhalali mbele ya Mungu. Viongozi hawa wanapaswa kuchaguliwa kwa kura halali za wananchi bila mizengwe. Kura za watu, kuwapata viongozi wa watu ili wawaongoze watu kwa hofu ya Mungu, kwa kweli na kwa haki. Tunapokuwa na viongozi wetu wanaopatikana kwa misingi isiyokuwa ya kidemokrasia, ya wizi wa kura, ya uporaji wa kura, uchaguzi wa giza, jamii inalaanika, uongozi unafitinika, manunguniko yanakuwa ni mengi, na hao waliopewa ofisi kwa njia ya giza wanakuwa ni sehemu ya uporaji wa wananchi wao. Amani, utengemano unapotea. Chadema tunaamini msingi wetu wa tatu ni demokrasia. Kama wananchi wa Karugendo, Karugongo wakakubaliana mwenyekiti wa kijiji atoke Chama cha Mapinduzi kwa kura za kweli na kura halali, na iwe hivyo, kwa sababu hiyo ni demokrasia. Lakini kama jitu aliyekubaliwa na wananchi linaiba kura, polisi na nyinyi mnashiriki wizi wa kura, mgambo na nyinyi mnashiriki wizi wa kura, this is unacceptable. Hili halikubaliki. Chadema tunataka tuishi maneno ya Biblia yanayosema haki ulinyanyua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa kila mtu.
Waambie.
Kwa hiyo tunataka viongozi watakaoongoza jamii yetu kuanzia ngazi kabisa ya kitongoji mpaka taifa kwa rais, wapatikane kwenye chaguzi huru za haki, ili nchi yetu ikapate amani, ikapate utengamano, ikapate kumwona Mungu katika sura yake katika nyakati zote. Amen. Amen. Jambo la nne, tunaamini baada ya haki zote na uhuru wote na demokrasia yote na viongozi hao waliochaguliwa kwa haki, mwisho wa siku yakasababishe ustawi na maendeleo ya watu wetu wote. Kama ni elimu tutakayovuna, basi tupate maendeleo ya elimu yasiyo na ubaguzi kwa watu wote. Kama ni huduma nyingine za kijamii, za afya, za maji na haki nyingine zozote za kiuwekezaji, basi zikawe za haki zenye kulenga kuleta maendeleo ya watu wote na sio ubaguzi wa madaraja, kwamba wale wa chama kinachoongoza eti wakaneemeke na wawalize wananchi wao. Hiyo ndio misingi minne ambayo kila mwanachadema ukitoka uwanja huu kaihubiri. Ndio sera ya Chadema, ndio falsafa ya Chadema, ndio imani ya Chadema. Imani ya chama hiki inaingia Uislamu, inaingia Ukristo, inaingia na wapagani. Ndio imani ya Chadema. Sasa nimemaliza msingi na kuja kwenye hoja. Nilifanya makusudi nikaomba waje watu hapa wazungumze. Nimewasikia wakizungumza, ikanikumbusha jambo moja ambalo nilikusudia nilizungumze, nikataka nithibitishe kwanza. Unajua jamii yetu imegawanyika sana. Sisi viongozi tunaotoka taifa huko, kuna wengine wanatoka kanda, kuna wanaotoka mkoani, kuna wanaotoka jimboni na kwenye wilaya, kuna wanaotoka kwenye kata, kuna wanaotoka vijijini, lakini vitongojini. Sisi viongozi kwenye ngazi ya taifa Tuna mategemeo fulani ambayo tunakisukuma chama kiende kwa niaba yenu, lakini mwisho wa siku hoja ambayo nataka niijenge kwenu hapa leo ni hoja inayozungumzia msingi wa mabadiliko katika nchi. Kwa sisi tuliosoma sayansi ya siasa tunaamini katika semi mbili. Ya kwanza ni ya Kiingereza. Usemi huu wa Kiingereza unasema all politics is local. Yaani siasa zote mashina yake ni kule mashinani, huku ndio kwenye siasa. All politics is local. Yaani local ni kitu cha kienyeji. Siasa sio eti Dar es Salaam, siasa ni mtaani kwako, ni kijijini. Ikulu ya mwananchi ya kwanza ni serikali yake ya kijiji. Sijui mmeelewa hapa? Ikulu ya kwanza ya watu wa Nyarugongo, hivyo hivyo.